Bwana, inakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Leo nimetoka nje kidogo ya ofisi, nimekuja kukutana na Mr. Sabi. Huyu ni CEO na founder wa kampuni ya Cairo Intertrade. Ni kampuni ambayo inajihusisha na masuala ya clearing and forwarding, lakini pia wanafanya vitu vingine extra kwa ajili ya kuhakikisha pengine wewe Mtanzania ama mteja ambaye unakuja kukutana nao, basi walau wanakusaidia kutatua mambo fulani ambayo yanahusu uagizaji, lakini pia kama unataka kutoa mizigo bandarini na vitu vingine wanadili navyo. Anaitwa Mr. Sabi. Inakuwaje mzee?
Shwari bwana, karibu sana.
Fresh kama kawa.
Kama kawa, heri ya mwaka mpya kwanza.
Bwana, kwako pia. Mwaka ndio hivyo ushaanza 2024.
Shukrani sana. Ya, ni kweli.
Chaka mchaka unaendelea tena.
Ya, inabidi tukimbizane.
Yeah, umeanzaje kwako mwaka lakini?
Sisi kwetu mwaka umeanza vizuri kwa maana ya kwamba tumeyafungua mwaka tayari tumeshaanza kuingiza magari ya wateja ambao waliagiza mwaka jana.
Yeah.
Kwa hiyo katika upande wa huduma tayari sisi mwaka umegeuka na tayari gari zinaingia na zingine zinaendelea kuingia. Ya,
Umezungumza kwamba mmeshaleta magari mengi. Nikiangalia sasa hivi barabarani speed imekuwa kubwa sana.
ndio.
Unajua tulivyoingia kwenye namba E, kila siku zinavyozidi kwenda kama D zinazidi kufutika hivi.
Mm. Ni kweli, ni kweli.
Ni kwamba speed ya watu wanaonunua magari imekuwa ni kubwa sana ama ni nini ambacho labda mimi sielewi?
Nadhani pia watu wengi wameongeza kwa hapa Dar es Salaam, watu wengi wameona sasa gari ni sehemu ya kitu muhimu kukimiliki, tofauti na zamani ambavyo watu walikuwa wanaamini kwamba kumiliki gari ni starehe, lakini sasa hivi watu wanaona kwamba kumiliki gari ni sehemu ya basic need.
Yeah. Ni anasa.
Kwa kama mtu ana uwezo, hata kama hana hela ya kuagiza, atamvua hata mtu kwa bei rahisi aweze kumiliki. Kwa yule anayevuliwa anaenda kununua gari nyingine mpya. Kwa sasa ndio maana wimbi la magari mapya namba E unaona linazidi kuongezeka.
Yeah.
Ya, mimi naweza nikasema hivyo.
Yeah. So kampuni yako inajihusisha na masuala ya clearing and forwarding. Kwa mtu ambaye labda mwananchi wa kawaida kabisa haelewi clearing and forwarding ni kitu gani, unaweza kumwambia nini?
Clearing and forwarding kwa wewe ambaye haufahamu chochote ni swala la utoaji na uondoshaji mizigo katika bandari, katika airport na katika mipaka ya nchi yoyote, sio Tanzania peke yake. Kwa maana ya kwamba mizigo inapofika bandarini kunatakiwa kuwa kuna mawakala ambao wanahusika kwa kuitoa pale bandarini na kuleta nje ya bandari. Lakini pia siku hizi huwa kuna mizigo inakaa bandari kavu, kwa maana ya kwamba kupunguza ule mkusanyiko wa mizigo bandarini. Kwa hiyo mizigo inaweza kukaa bandari kavu.
Yeah.
Kwa hiyo wanaoenda kuitoa pale bandari kavu ni ma clearing agent hao.
Bandari kavu kwa maana hiyo ni nje na pale kwenye maji pale bandarini.
Ni nje ya bandarini. Kwa hiyo bandari wanaingia ubia na makampuni ambayo yana uwezo wa kutengeneza maeneo kwa ajili ya kuhifadhi mizigo.
Okay. Kama magodown tunasema.
Yanakuwa sio kama magodown kwa sababu godown lenyewe linakuwa limejengewa liko kama indoor.
Okay. Okay.
Lakini bandari kavu inakuwa ni eneo ambalo limezungushiwa sehemu, labda ni kwa ajili ya kupanga makontena, kupanga magari, kupanga mizigo ya kawaida, zile tunaziita bandari kavu.
Limezungushwa. Okay. Yeah.
Kwa hiyo unaposikia mtu ni clearing agent au mtu ana kampuni ya clearing and forwarding, maana yake shughuli zake kubwa ni utoaji wa mizigo katika bandari, utoaji wa mizigo katika airport, kwa sababu pia airport mizigo inaingia. Haya yote tunaita ni malango ambayo bidhaa zinaingia katika nchi na zinatoka.
Yeah.
Lakini pia kwenye mipaka mizigo inapita pale. Kwa hiyo unapotoka labda Tanzania kuja kwenda Kenya, ukifika pale mpakani lazima usimame kwanza, upitie katika mikono ya clearing agent aweze kukufanyia documentation za kuvusha mzigo wako kwenda upande wa pili. Na pale pale kunakuwa kuna ma clearing agent wa nchi nyingine ambao napo wanaipokea ile mizigo. Hapa namaanisha kwenye system, sio kwamba anachukua mzigo nampa huyu, hapana. Zile system kwamba sisi tunaingiza documentation katika system yetu ya Tanzania, tunakupa zile release za kuvuka kwenda upande wa pili, upande wa pili napo wanapokea ile release, wanakupa document za kuingiza ule mzigo katika ile nchi husika.
Okay.
Kwa kama labda ni kulipia kodi ndio utalipia eneo lile, kama ni mpakani. Kama ni bandarini inabidi ulipe ndipo mzigo utoke.
Okay.
Ya, au kama ni airport na penyewe utaratibu ni ule ule. Kwa hiyo clearing inahusika na hizo kazi. Yeah.
Kuna mtu mwingine akisikia hivi anafikiri labda pengine Cairo inawazungumzia wale wateja wakubwa wenye mabiashara makubwa, mtu anaenda kufunga labda container 5 6 analeta Tanzania.
Okay.
Lakini kuna mtu mwingine labda akajifungia kinusu container ana kimzigo chake kipo humo. Nataka kuelewa mna deal na hawa watu wote level za aina zote?
Ya, tunadili na wateja wote kwa sababu clearing haichagui mteja.
Yeah.
Kuanzia mteja mdogo, hapa namaanisha hizi ambazo unaziita kwamba mtu ana mzigo mdogo umewekwa kwenye container, tunaita ile ni consolidation, kwamba una mzigo wako haujai container, ile una share container na watu wengine, ile tunaweza Kuclear, tunaweza kuclear mtu ambaye ana mzigo wake mkubwa ambao upo ndani ya container, lakini pia tuna clear bidhaa zinazotoka Zanzibar kuja Tanzania bara, tuna clear bidhaa zinazotoka Tanzania bara kwenda Zanzibar, lakini pia tuna clear magari unavyotaka labda umeagiza gari mwenyewe, linapofika bandarini utahitaji clearing agent.
Oh, okay.
Sisi tunahusika, lakini sisi pia tunaweza tukakuagizia gari, likifika tunaliclear, tunakuletea.
Okay.
Lakini kuna wale ambao wanaenda kununua labda magari South, kuna mtu labda anakaa labda tuseme Zambia, alikuwa anafanya kazi, ameamua kurudi zake Tanzania, ana mizigo yake, inapofika pale mpakani hauwezi tu kaipitisha hivi kwamba hii ni mizigo yangu. Ni lazima upitie katika mikono ya clearing agent. Au una gari lako ulikuwa unalitumia kule, unataka lije huku libadilishiwe na usajili, unapofika pale mpakani ni lazima upitie katika mikono ya clearing agent, ambapo yeye ndo atafanya zile documentation kwa ajili ya kukuwezesha wewe kupita.
Okay.
Kwa hiyo hizo kazi zote tunazifanya.
Okay.
Kwa hiyo inategemea wewe sasa mteja unakuja wewe katika una shida gani au unataka tufanye kazi ipi kwako. Yeah.
Sawa. So mnadili pia na kuagiza magari kama ambavyo umezungumza.
Yeah, ndio.
Ni kitu kingine cha ziada ambacho kimeongezeka.
Ni moja ya huduma tulizonazo.
Ilianza masuala ya clearing and forwarding. Okay. Na mtu ina maana kwa anakuja direct kwenu, anafuata utaratibu, anaagiza na vitu vingine.
Ndio.
Kuna ile mtu anawaza, okay, nawezaje kwenda kuweka labda milioni 45 kwa Mr. Sabi, nasubiri gari mwezi mmoja au sijui miezi miwili.
Ndio.
Like nyinyi mnawashua vipi wateja wenu kwamba hela ziko salama, ziko safe, in case of anything bado huwezi ukapata shida yoyote?
Okay. Cha kwanza tunawashua wateja kwa maana mbili. Kuna kampuni ambazo ni za uagizaji wa magari na kuna kampuni za clearing and forwarding. Kampuni za clearing and forwarding zinapewa leseni na TRA.
Yeah.
Kwa hiyo ukienda TRA tawi lolote, ukienda kiulizia Cairo Intertrade, maana yake wana taarifa zake. Pale inamaanisha kuanzia taarifa ya location ilipo, wana taarifa ya mkurugenzi, umeona anapokaa, wana taarifa zote. Lakini mbali na hizo huwa tunakata kitu tunaita security bond. Hii security bond ni kwa ajili ya kulinda mizigo ya wateja wetu.
Okay.
Na hiyo ni lazima TRA ndio wanaokulazimisha wewe ulipe, ukate hiyo security bond, ambapo kiwango cha chini kinaanzia milioni 100. Kwa kama tunaweza tukakata security bond milioni 100, hatuwezi kukimbia na milioni 40, 20 ya mtu ya.
45, yeah.
Lakini pia tunavyokuwa tuna mizigo imeongezeka zaidi, maana yake TRA nao wanatulazimisha sisi tukate security bond kubwa zaidi. Kwa hiyo unakata security bond kutokana na load ya mizigo ulionayo wewe ambayo unaweza ukaivusha. Kwa hiyo sisi tunakuwa ni watu salama. Lakini pia tunavyoagiza haya magari huwa tunayakatia bima kule kule yanakotoka, bima ya safari, kwamba hata imetokea meli imewaka moto, imezama, kwa maana kile kampuni ya bima itahusika katika kulipa yale magari.
Okay. Okay.
Kwa hiyo mteja utakuja utudai sisi, lakini sisi pia tutaenda kupeleka claim kwenye ile kampuni ya bima ya kwenye meli. Kwa hivyo vyote vinasababisha tunakuwa tuna assurance na mizigo ya wateja, mizigo mbalimbali, sio magari peke yake.
Yes. Nafikiri hapo umejibu kitu ambacho kimekuwa kinanisumbua pia na mimi. Mimi ni miongoni mwa watu ambao ile nataka kuagiza kiniambia mwezi, miezi miwili ni kama inaingia inarudi tena, what if meli imezama, meli imewaka moto.
Yeah. Ehe.
Okay, so naelewa kwamba tayari kunakuwa kuna bima imekatiwa, in case of anything bado mambo yote yako sawa tu.
Yeah. Kuna bima. Yeah. Yaani utakacholuzi pale ni kwamba itakubidi muda utakuwa umepotea, lakini pia itakuhitaji uagize gari tena upya au uagiziwe gari upya, lakini sio kama utatoa hela nyingine au hela yako itakuwa imepotea, hapana.
Okay. Muda. Okay. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. So wakati naanza hapa nimesema ongezeko la watu kuagiza magari limekuwa kubwa sana.
Ndio.
Yaani namba ya watu ambao wanaagiza magari like crazy, karibia speed imekuwa hivyo inaenda kila kila wakati.
Ndio.
Kuna mtu mwingine akipita barabarani labda anaona gari fulani zimekuwa nyingi sana zimenunuliwa. Mfano mzuri, mimi naendesha Subaru Forester. Ukienda kwa barabarani unakutana nazo nyingi sana. Unaweza ukachagua kununua Subaru kwa sababu umeona ziko nyingi barabarani.
Nyingi. Ndio.
Nyinyi mna hiyo kwamba kumshauri mteja labda ni gari gani ambayo kwa bajeti yako, kwa mazingira unayoishi na nini, nunua gari fulani. Mnafanya hiyo pia?
Yeah, tunafanya hiyo tunaita ni cancellation ya kumpa mteja ABC ya nini anachokitaka, kwa sababu wateja huwa wanakuja na expectation tofauti. Kuna mwingine akiwa na milioni 20 anaamini milioni 20 anaweza akapata gari kubwa.
Yeah.
Umeelewa? Kwa anavokuja anaweza kaja akakutajia aina ya gari ambayo labda ni ya milioni 40, ila yeye aliamini ile milioni 20 yake inatosha. So mteja anavokuja huwa tunamuuliza kwanza anakaa wapi, umeona? Anahitaji gari kwa ajili ya activity zipi, umeona?
Yeah.
Lakini pia huwa tunauliza kwamba yeye anapenda nini katika gari. Inawezekana ukatuambia vitu unavyovipenda na gari unayoitaka vile vitu unavyovipenda mle havipo.
Umeona, kwa hiyo tunaweza tukakushauri gari nyingine. Wakati mwingine unaweza ukaja bajeti yako tunaiona kabisa hii bajeti ni kubwa, lakini wewe umefikiria gari ambalo ni la bei ndogo. Na kushauri bwana, kama hii bajeti unayo unaweza ukanunua gari hii hapa.
Yeah.
Na sisi hii tunaifanya kwanza ni bure, umeona, kwa wateja mbalimbali, umeona.
Mm.
Na pia sio mpaka mteja aje ofisini. Wateja wao siku hizi sio mpaka mtu aende katika biashara ya mtu.
Mhm.
Umeona, hata sisi magari sio kama tunaenda Japani kwenda kupoint, hapana, tunatumia mitandao. Kwa wateja hata akiwa yuko Kigoma, akiwa yuko Mwanza, tunamhudumia kule kule kupitia njia yake ya WhatsApp na tunafanya biashara akiwa huko huko mpaka gari yake inapoenda kumfikia, unakuta ndo tunapoenda kukutana naye.
Yeah.
Kwa hiyo vitu vyote hivyo sisi tunafanya.
Mhm. Kuna watu wamekuwa na tishu sana kuhusiana na ununuzi wa magari. Bwana, usinunue labda Benzi bla bla hivi na nini. Wewe kwa sababu tayari una experience ya hii industry, like what do you have to say kuhusiana na hayo mambo?
Mimi naweza kusema kwamba watu kwanza wanawatisha wengi, unakuta hawana utaalamu na ile kitu.
Mm.
Unajua unapokuwa unaumwa inabidi umtafute daktari akuelezee kwamba hicho unachoumwa labda tatizo ni hili, next time usiugue hivyo.
Yeah.
Sasa shida inakuja kwa sababu mtu fulani ana gari, mimi naenda kumwomba ushauri juu ya gari ambayo mimi nayoitaka.
Mm.
Umeona? Wakati mwingine anaweza akakupa ushauri ambao ni sawa, wakati mwingine ushauri ambao sio sawa. Lakini mimi napenda kuambia watu wanaonitazama ni kwamba kama unaona wewe una bajeti ya kununua gari fulani, usiogope, nunua.
Mm.
Hakuna gari ambalo haliharibiki, hilo la kwanza.
Mm.
Hakuna gari ambalo halina spare, hilo ni la pili. Umeona? Na kama una uwezo wa kununua gari yoyote, maanake una uwezo wa kuihudumia.
Yeah.
Hakuna spare ya milioni 20 kwenye gari la milioni 20.
Mm.
Gari la milioni 20 spare yake utakuta ya bei sana, labda milioni 1. Umeona? Unless labda kama umeua engine, umeona? Hivyo sasa inakuwa ni vitu vingine vya tofauti. Kwa hiyo chochote ambacho unaweza ukakinunua, maanake pia unaweza ukakihudumia. Ni wewe kupiga tu hesabu zako vizuri.
Mm.
Kwa hiyo mimi sidhani kama mtu anatakiwa utishike labda ana gari fulani na gari fulani, hapana.
Mhm. Yeah.
Hautakuja kuwa na gari, kwa sababu kwanza magari mazuri yote ni expensive. Umeona? Kwa hiyo ukiwa unaogopa bei hautakuwa na gari zuri.
Mm.
Umeona? Hakuna gari zuri pia ambalo halitumii mafuta mengi.
Yeah.
Watu wengi wanakuambia bwana, mimi nataka gari ambalo linatumia mafuta madogo sio na nini, lakini anataka liwe gari zuri. The more unavyozidi kununua, kwa mfano naomba nikupe mfano.
Mm.
Ukienda kununua Toyota IST, bei yake ni ndogo na consumption yake ya mafuta ni ndogo na spare zake bei ni ndogo. Ukienda kununua Subaru kama ya kwako, bei ni kubwa, consumption ya mafuta ni kubwa na spare zake bei ni kubwa.
Mm.
Tukienda kununua Vanguard, bei ni kubwa zaidi, maintenance yake ni kubwa zaidi. Ukienda kununua Discover, bei ni kubwa zaidi, spare bei ni kubwa zaidi, hata ulaji wa mafuta ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo the more unavyozidi kuwa na gari ya gharama zaidi, na ndivyo vitu vingine vyote vinazidi kuongezeka.
Yeah.
Kwa hiyo kama wewe hivyo vitu huvipendi, upendi gharama, basi deal tu na magari yako ya bei ya chini basi, ila hutokuwa na gari nzuri.
Mm. Yeah. Kuna mtu hajawahi kumiliki gari kabisa. Anawaza, da, mbona wanazungumza hela milioni 40, milioni 20, 30. Ni gari ya gani ambayo ni ya budget ndogo kabisa mtu anaweza kaipata, it's either kwa kuagiza?
Gari za bajeti ndogo zipo kama Toyota Vitz. Kwa upande wa Toyota kuna Toyota Vitz ambayo wastani wa milioni 11, 12 unapata hii Vitz old model.
Mm. Okay.
Kuna gari kama Toyota Passo, ni gari ya bei rahisi ambayo pia kwa milioni 10 unapata hiyo kwa bei ya kuagiza.
Mm.
Tukitoka katika upande wa gari za Toyota, kuna gari za kampuni ya zaitwa Daihatsu Mira.
Mm.
Ile ni gari ambayo inafika kwa wastani wa milioni 9 mpaka milioni 10 na ina injini ndogo, ina cc 650.
Okay. Mafuta kijiko kabisa.
Mafuta kijiko, umeona.
Mm.
Tukienda katika upande wa BMW, kuna BMW 1 Series, kwa sababu kuna mtu anapenda gari ya bei rahisi lakini hapendi gari ya Toyota.
Yeah.
Kuna gari za BMW za bei rahisi 1 Series milioni 13, milioni 14 unamiliki.
Mm.
Umeona. Kuna gari labda za kampuni gani? Kila kampuni, uzuri kila kampuni ina gari ndogo, ina gari za kati na ina gari za juu.
Okay.
Na bei zake zinakuwa zinatofautiana.
Yeah.
Ya, kwa hiyo mtu asiogope, magari yapo ya bei yote. Lakini pia kuna magari ya mkononi siku hizi watu tunauza.
Mm.
Kwa hiyo sio mpaka uagize peke yake.
Mm.
Unaona bajeti yako labda una milioni 7, milioni 7 inakutosha kupata gari ya mkononi kwa mtu.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo kifupi ni kwamba ukiwa na milioni 7 plus, it's either hata used hapa Tanzania unaipata, yaani uhakika.
Yaani tena milioni 7 ni nyingi. Kuna gari mpaka za milioni 5.
Yeah.
Kuna gari mpaka za milioni 5 ambazo ni za mkononi. Hata sisi tunafanya. Kwa hata watu wanaotutazama wanapotaka gari za mkononi tunauza.
Mm.
Ni wewe tu tuambie bwana, mimi nataka gari fulani, bajeti yangu ni shilingi kadhaa. Au bwana, mimi na milioni 5 na milioni 6 nataka gari ya hii bajeti.
Mm.
Sisi tunakutafutia, tunakuuzia.
Mm. Nafikiri anti yangu mmoja huko Mbeya ni bahili sana. Yule akuja siku ananiambia nina milioni 6 hapa. Hebu Mtafutie gari.
Huyo inabidi utuletee.
Kwa hiyo nafikiri nitamleta Cairo hapa tuangalie namna. Okay. Mwaka jana 2023 umekuwa ni mwaka na naweza kusema tofauti kutokana na industry tofauti tofauti pia.
Ndio. Ndio.
Kwenye industry yenu nyie, mambo ya clearing and forwarding, lakini pia biashara ya kuagiza magari na nini. Unaweza ukaweka ni mwaka gani? Ulikuwa ni mwaka gani?
Mwaka jana katika upande wa clearing and forwarding umekuwa ni mwaka ni mzuri, lakini ni mwaka ambao tumeandaliwa kuingia katika mabadiliko ya upande wa bandari, kwa maana ya kwamba kuna wawekezaji wapya ambao nadhani ni taarifa kubwa, watu wengi wameshaisikia, sina haja ya kuiongelea sana.
Yeah.
Kwa hiyo kuna wawekezaji wapya ambao wanakuja katika bandari ambao watabadilisha mifumo kadhaa ambayo naamini itasaidia kuboresha vitu ambavyo vilikuwa ni changamoto kama utoaji wa makasha kwa haraka zaidi. Watadili zaidi na upande wa makontena. Umeona, hawatodili sana na upande wa magari, lakini watatusaidia katika kuongezea teknolojia. Kwa upande wa clearing umekuwa ni mwaka mzuri, tumekimbizana nao, umeona, lakini pia umekuwa ni mwaka wa kuandaliwa kisaikolojia kwamba tunaingia katika mabadiliko. Hivi ni vitu ambavyo watu wengi wa bandari walikuwa hawajavizoea. Hata zamani kipindi sisi tunaingia kwenye game, malipo ya bandari ilikuwa tunalipaga cash. Umeona? Lakini baadaye ikaja system ya control number. Kwa hiyo malipo, mifumo inaenda inabadilika. Kwa hivi vitu pia wapo ambao wanaunga, wapo ambao hawaungi, na kila mmoja ana pointi zake. Lakini wakati mwingine inabidi ukubali kwamba bwana, ndio tunaelekea huko, inabidi tubadilike.
Yeah.
Lakini katika upande pia wa magari tunashukuru Mungu, tumeagiza sisi wastani kama mwaka jana tumeagiza magari zaidi ya 40 ya kuanzia Januari mpaka Disemba.
December.
Umeona, ambayo yameshafika. Achana na haya ambayo yanaanza kuja mpaka leo tushaingiza gari moja, mengine yanafika mwisho wa mwezi. Ya, kwa upande wa magari tunashukuru Mungu pia tumekimbiza, lakini pia tumeagiza na magari makubwa makubwa. Kuna magari mimi nilikuwa natamani kuyaagiza lakini kwa sipati wateja, magari ya kuanzia milioni 45 kwenda juu. Kwa mwaka jana tumepata wateja hao, umeona ya.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa ni jambo jema, unafarijika unavyoona mtu anakuja na milioni zake 45 anataka gari fulani, inakuwa ni jambo jema.
Okay. Mtu mwingine anaweza anasikia tu magari hapa, labda kuna mkulima anakuangalia sasa hivi, yuko zake huko mkoani, anataka kupata labda kitu inaitwa power tiller zile, power tiller of course zipo zinazouzwa hapa, labda anataka kuagiza nyingi labda nje na nini, tractor, hiyo vipi inawezekana?
Ndio. Ndio. Inawezekana. Kwa mfano kama yani sio hata mtu ukitaka basi, ukitaka pawatila hivi sasa huwa hatuagizi Japan, hivi huwa tunaagiza China.
Okay.
Ehe, madila wengi wanakuwa wapo China. Kwa hiyo kama mtu anataka pawatila, anataka tractors, anataka labda tuseme watu wanataka tankers hizi za kubebea mafuta, sijui za kubebea maji, tunaagiza, umeona. Wapo ambao wanaziuza hapa lakini ni wachache.
Yeah.
Wengi ni makampuni ya kule nje ya nchi wamekuja kuweka kama showroom tu ya kudisplay, lakini nazo lazima uagize. Kwa hizo pia nazo tunaagiza. Tumekuwa tu hatuoneshi kwa sababu hatupati wateja. Unajua biashara yetu inabidi pia upate mteja anayetaka kile kitu. Umeona, ndipo uweze kumwagizia ili watu wengine waone. Kwa hiyo kama tusipopata mteja wa kutaka kuagiza hicho kitu, maanake watu hawataona kama tunaagiza.
Yeah.
Lakini sisi tunaagiza hivyo vitu vyote, haina shida.
Okay. Sisi tuna diaspora wengi sana, kwa maana ya watu wengine wengi sana ambao wako nje ni Watanzania.
Ndio. Ndio.
Na mtu ana mama yake, baba yake hapa, ndugu zake, anasema no, maybe niwafanyie surprise ama niwaagizie gari iwafikie. Mtu kama huyo mnamsaidiaje? Hayuko Tanzania, yuko nje na anataka kuagiza hela, I mean gari, hela sio shida, kwa maana ya kwamba kwa ajili ya familia yake hapa nyumbani Tanzania.
Ya, tunafanya kwa mfano kwa mwaka jana, hata hii gari ambayo imeingia sasa hivi ambayo imetoka kukabidhiwa jana, muhusika yuko Zambia.
Okay.
Umeona, ambapo ameagiza Toyota Crown imefika, tumeagiza toka mwaka jana ndio imefika hii na meli ya mwisho wa mwaka, imekabidhiwa jana, yuko Zambia. Mwaka jana tumeagiza gari za watu walioko nje ya nchi zaidi ya 10. Kuna mteja mmoja yuko Marekani ambaye aliagiza Toyota IST kwa ajili ya mke wake, umeona?
Okay.
Na yeye uzuri siku hizi malipo unaweza kufanya ukiwa nje ya nchi.
Nje, yeah.
Kwa hiyo ameagiza Toyota IST, amelipa hela, tumemwagizia, imefika, hatujawahi kuonana na huyo mteja, akanidirect mimi mwenyewe. Nakumbuka hiyo gari nilipeleka mimi mwenyewe sehemu moja panaitwa Kakola, ni Kahama ndani ndani huko.
Nikapeleka ile gari mpaka kwa mke wake, umeona.
Oh, okay.
Na mke wake hakuamini kama mume wake kamnunulia gari, na ile gari nakumbuka alikuwa anaikataa, anasema hapana, sio ya kwangu, umeona.
Sio yangu.
Mpaka unamuonesha kadi hivi, unampigia mume wake, bwana ongea na mkeo, anampigia naye, bwana gari ya kwako hiyo, na ndugu wale around pale hawaamini kwamba yani imekuwaje mtu yuko Marekani hivyo.
Mm.
Kwa hiyo tunafanya hivyo. Lakini pia wanapata sana wateja kutoka Oman.
Mm.
Wateja unaona Watanzania wengi sana wako Oman wanafanya kule kazi, unakuta wanawasiliana na sisi, wanahitaji gari kwa ajili ya familia zao, wanafanya hizo malipo tunawapelekea.
Mhm.
Ya, hizo ni nchi ambazo nimeshapata wateja Oman, nishapata zaidi ya wateja 6, Marekani mmoja, Zambia mmoja.
Okay.
Ya.
Okay.
Yeah.
So far matawi mna tawi moja tu ambalo liko mpakani mwa Uganda na Tanzania.
Mpaka sasa hivi tuna tawi moja pale Mtukula ambalo lenyewe linahusika na exportation ya mazao kwa maana ya kwamba kutoka Tanzania kwenda Uganda na kutoka Uganda kuja Tanzania.
Mm.
Kwa liko pale pale mpakani Mtukula.
Mm.
Umeona kwenye jengo ambalo linaitwa Mtukula NHC Complex.
Okay.
Ya, nadhani ni jengo maarufu pale na ni moja ya jengo kali sana kwa maeneo ya kule. Unajua ndani ndani huko ofisi zinakuwaga ni kawaida, lakini lile jengo liko classic, ni jengo la serikali.
Mm. Yeah.
Kwa ofisi yetu inapatikana pale, tunafanya hizo exportation za mazao. Kwa mtu unataka mara nyingi wafanyabiashara wengi hao wako Kahama wanaofanya ishu kama za mchele, mahindi, maharage.
Kama mtu ni mfanyabiashara labda anatoa mazao kutoka Uganda. Mm.
Soko wa Uganda wengi wanakuja kununua vitu kwa Kahama, wanakuja kununua huku Mwanza, Sengerema, huku Geita, umeona. Kwa hiyo tunafanya zile exportation.
Mm.
Kwa hiyo Waganda wanatoka kule wanakuja huku, wanavyotaka kuvusha vile vitu wanahitaji mikono ya clearing agent aweze kuandaa zile documentation, umeona. Lakini pia Waganda, Watanzania wanaendaga kununua vitu Uganda.
Yeah.
Umeona. Kwa hiyo wafanyabiashara pia Watanzania wanaenda kununua vitu Uganda, wanaotumia mpaka wa Mtukula wanaweza kuwasiliana na sisi, na uzuri ofisi ipo kule, kuna staff wawili wapo kule, kwa kazi inaendelea kule kule.
Mm. Okay.
Yeah.
Okay. So nataka throwback kidogo mwaka jana.
Ndio.
Na ni kitu ambacho nilikuwa napenda sana watu lau tuwe na tathmini, takwimu kwenye industry ya magari, kile ambacho kimetokea last year.
Okay. Okay.
Nimeongea hapa namna ambavyo watu wananunua magari mengi sana. Najua kwa sababu upo kwenye hii industry, unaweza ukawa labda unafahamu ama ukaniambia kwa experience yako mwaka jana unafikiri tuseme labda tunatengeneza top 10 ya magari ambayo yameagizwa sana Tanzania, watu wamenunua sana, na pengine utakuwa na sababu zako kwa nini unafikiri labda yamenunuliwa sana.
Okay. Okay. Okay.
Mm.
Tukija kwa mwaka jana, gari ambayo mimi binafsi nimeona imeuza sana ni Toyota ST.
Mm. IST.
Hiyo ni namba moja. Namba moja kwa maana ya kwamba ile gari imekuwa na matumizi zaidi ya moja kwa hapa Tanzania. Watu wanaitumia kwa matumizi binafsi, lakini pia watu wameingiza katika matumizi ya biashara, hizi taxi za mtandaoni.
Biashara za usafirishaji, yeah.
Kwa hiyo Toyota ST imekuwa ni gari namba moja kwa kuuzika kwa mwaka jana.
Mm.
Lakini pia gari nyingine ambayo imekuja kuuzika sana ni Toyota Lumion.
Okay.
Ya Toyota ST kwanza bajeti yake ilikuwa inaanzia almost milioni 17 mpaka milioni 18 Toyota ST.
Mm.
Lakini kuna Toyota Lumion pia. Kuna watu walikuwa wanamiliki Toyota ST walivyoona zimekuwa nyingi wakatafuta gari ya kuhamia, wakahamia katika Toyota Lumion.
Mm.
Hizo gari zote zinaendana na consumption ya mafuta. Kwa watu wakahamia katika Toyota Lumion. Kwa nao ni gari namba 2 ambayo imeuzika sana mwaka jana.
Mm.
Zote hizo ni gari za Toyota. Alafu kuna wale ambao hawapendi gari za muundo ule kama ST, kama Lumion.
Yeah.
Watu wengi sana walikuwa wanaenda kukimbilia kununua gari Toyota Premio. Ni gari ambayo imeuzika sana kwa mwaka jana na pia bajeti yake ilipanda mpaka kufikia wastani wa milioni 20 kwa Premio.
Okay.
Hiyo ni gari ya tatu, si ndio?
Mm.
Haya, gari ya nne kwa mwaka jana, vijana walikuwa wanapenda sana kununua magari, wakipata hela wananunua magari, na vijana huwa hawaangalii masuala ya mafuta.
Mm.
Vijana wengi wamenunua sana Crown mwaka jana, umeona.
Yeah.
Hiyo kwa upande wa Toyota labda niishie hapo. Lakini gari nyingine sasa kuna wale watu Crown ilikuwa inafika milioni 20, umeona, 17 mpaka milioni 20 kwa Crown.
Crown budget yake ikoje? Okay.
Lakini gari nyingine ambayo imeuzika mwaka jana, gari kubwa kubwa kidogo za upande wa Toyota ni Toyota Harrier.
Mm.
Watu wengi sana wamenunua Toyota Harrier pamoja na Toyota Vanguard. Umeona, hizo ni gari ambazo zimeuzika za upande wa Toyota.
Yeah.
Kwa hiyo ya kwanza ST, ya pili Lumion, ya tatu Premio, ya nne hiyo Crown, ya tano Harrier pamoja na Vanguard hizo.
Crown, yeah. Harrier. Vanguard.
Lakini watu pia wameshift kutoka kwenye magari ya Toyota wakaenda kwenye magari ya makampuni mengine.
Mm.
Kampuni nyingine ambayo imeuzika sana mwaka jana ni kampuni ya Subaru. Subaru Impreza na Subaru Forester kama ya kwako.
Forester. Mm.
Zimeuzika sana mwaka jana. Watu wengi sana wamezinunua. Wale ambao hawapendi IST na Lumion wengi wamenunua Subaru hii Impreza.
Mm.
Wale ambao hawapendi kumiliki Harrier au hawana ule uwezo wa kumiliki Harrier milioni 30 na kitu au Vanguard, wengi wamekuja kununua Subaru Forester, umeona.
Subaru Forester.
Kwa katika gari za Subaru hizo ndo zimeuzika sana.
Okay.
Lakini pia mwaka jana watu walishifti kutoka kwenye magari ya Toyota, kutoka kwenye magari ya Subaru wakaingia kwenye magari ya kampuni moja inaitwa Mazda.
Mm.
Katika Mazda kuna Mazda moja inaitwa Mazda Verisa. Hii ni gari ndogo ambayo inaendana consumption na Toyota ST kwa sababu ina engine CC 1490 ambayo na yenyewe bajeti yake inacheza walau milioni 14,500,000.
Okay. Mm.
Kwa hiyo watu wengi ambao unajua biashara ya magari iko hivi, mtu anakuja kuulizia gari leo, lakini haimaanishi kama ananunua leo.
Okay. Mm.
Anataka kujua bei alafu anakuja baada ya labda ya miezi miwili.
Mm.
Sasa ST ilikuwa inauzwa milioni 14,500,000, ikapanda bei mpaka milioni 17. Kwa watu wengi walishindwa kuiafford.
Mm.
Kwa wakaanza kuswitch.
Okay.
Wapo walionunua Subaru Impreza kwa milioni 14,500,000 mpaka milioni 15. Wapo wakaingia katika Mazda Verisa. Mazda Verisa nayo inacheza milioni 14,500,000. Lakini sasa kuna wengine wakaenda beyond wakanunua gari ambayo inaitwa Mazda CX-5.
Mm.
Hii hapa ni gari ni nzuri sana, ni diesel engine, umeona. Ni watu ambao mwaka jana pia watu wameinunua sana katika upande wa hizo. Tukiachana na hiyo kampuni, katika kampuni ya BMW inaendelea kufanya vizuri.
Mm.
Mwaka jana watu wamenunua sana BMW 3 Series, wengi sana. Nadhani 3 Series zimeuzika kuliko hata 1 Series zile za BMW.
Yeah.
Yeah, kwa watu wengi sana mwaka jana wamenunua BMW 3 Series, lakini wapo pia sio wengi sana ambao wamenunua X3 pamoja na X1. Unajua hizi huwa zinatofautiana, kuna 3 Series, kuna 1 Series, 2 Series, 3 Series, alafu kuna X1, X2, X3, huwa zinawachanganya wateja wengi.
Mm. Yeah.
Lakini 3 Series ni saloon car ambayo muundo wake unaendana kama Crown, umeona, au kama Premio, ambayo watu wengi sana walinunua katika hiyo kampuni.
Mm. Okay.
Tukiachana na kampuni ya BMW, watu wenye pesa pesa kidogo waliingia katika magari ya Land Rover. Kwa Land Rover Discover 3 mwaka jana nayo imeuzika sana. Hata ukiangalia sasa hivi hizi Land Rover Discover 3 watu wengi sana wanazo.
Mm.
Kwa hiyo ni mtu akiona kabisa bwana, mimi na bajeti ya kuanzia milioni 45, alikuwa anaona kwamba haya magari mengine siyataki, anahamia katika huu upande.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema hayo ni moja ya magari ambayo yameuzika sana kwa mwaka jana ya makampuni tofauti tofauti.
Okay.
Ya, tukija katika kampuni ya Benz, watu sana hawajaanza kununua. Naona watu ndo tumeanza kununua hizi C compressor hizi, umeona. Watu bado wanaziogopa.
Mm.
Benz bado hata madila ukifuatia kwa madila wengine bado Benz haziuziki sana kama haya makampuni mengine. Bado watu wanauoga kwenye hizo gari, ila nazo zimeanza kuuzika uzika.
Mm. Okay.
Yeah.
Kuna issue ya rangi ya gari.
Okay.
Hii kitu ina matter. Kwa mwingine anasema bwana, nikiagiza gari nyeusi bei ghali, nyeupe sijui nini, nyekundu. Like hii kitu ina uhalisia wote kwamba rangi inaongeza thamani ya gari.
Rangi inaongeza thamani ya gari.
Okay.
Kuna rangi ambazo zinakuwa zinaongeza thamani ya gari na kuna rangi ambazo inakuwa ya kawaida. Kwa mfano gari ikiwa rangi ya silver, bei yake inakuwa ni kawaida.
Mm.
Lakini gari ikiwa labda, na inategemea na gari yenyewe. Kwa mfano ukienda kwenye Range Rover ukaikuta ni nyekundu, ile red wine tunaita, itakuwa ni expensive zaidi kuliko nyeupe.
Mm. Oh, okay.
Umeona? Lakini ukija katika labda tuseme Crown, unaweza ukakuta nyeusi ni ina gharama zaidi kuliko silver.
Mm.
Ya, rangi pia huwa ina matter, japokuwa sio mara zote.
Okay.
Ya, ila huwa ina matter.
Okay. Kuna kitu kinaitwa grade. Unaagiza labda sio gari ya grade ngapi ngapi ngapi.
Okay.
Watu wengine wanashindwa kutofautisha.
Okay.
Anaenda anaweza akachanganyikiwa, akasoma mtandaoni kaona hivi. Na bei pia kwa ninachofahamu zinatofautiana kutokana na grade ya gari.
Ndio.
Grade ni nini kwa mtu ambaye hajui chochote?
Okay, kwa wewe ambaye haufahamu grade, ni kile kiwango cha ubora wa lile gari.
Mhm.
Haya magari ambayo tunayaingiza ni magari used ambayo yamekwisha kutumika nje ya nchi, katika nchi ambazo yanatoka. Kama inatoka Japani, maana yake yanakuwa yameshatumika Japani. Kama yanatoka Singapore, yanakuwa yamekwisha kutumika Singapore. Wale wakishayatumia, wale wenzetu wanaanza kutumia magari yakiwa 0 kilomita. Kwa hiyo wanaendesha mpaka anafikia kilomita fulani, labda kilomita 50,000, 60,000, 70,000, anaamua aliuze. Kwa hiyo kwenye kuliuza ndio wanaliuza, yanakuwa exported kuja katika nchi zetu za Kiafrika.
Mm. Yeah.
So grade ni pale ambapo yanaenda kukaguliwa ubora wake ambao yako nayo kwa kipindi kile. Wanaangalia injini yake iko katika ubora upi, wanaangalia gearbox, wanaangalia body, wanaangalia interior, usafi wake ukoje, umeona? Kwa hiyo ndio wana grade.
Mm.
Na grade inaanzia 0 mpaka 6.
Mm.
Lakini gari nzuri zinaanzia grade ya 4 kwenda mbele.
Okay.
Kwa hiyo kukuta gari kuanzia grade 4, 4.1, 4.2 mpaka 6 inakuwa iko clean. Na haya magari mengi ambayo tunaingiza ndani ya nchi inakuwa grade kuanzia ni 4 mpaka 5. Ni ngumu sana kupata 6.
Mm.
Ili upate 6 labda umekwenda kukuta labda gari ina kilomita labda tuseme 10,000.
Mm. Bado mpya kabisa.
Umeona? Bado mpya kabisa.
Mm.
Ya, kwa hiyo ndo hivyo.
Okay. Sawa. Kuna magari hapa nitakuwa nayataja tu randomly, lakini nataka hata kama ulishasema price hapo katikati, inawezekana kuna mengine tuliyasahau, and then wewe utaniambia mtu kama akitaka kuagiza gharama bajeti yake inatakiwa kuwaje.
Okay. Okay.
Kuna Nissan X-Trail, zipo old model na new model, model tatu.
Okay. New model. Zipo model tatu. Ehe, kuna first generation, second generation na third generation.
Okay. Hizi gharama zake kwa zote zikoje?
Okay, kwa first generation ya Nissan X-Trail inaanzia milioni 16 mpaka milioni 19.
Mm.
Inacheza hapo katikati, inategemea ipo katika hali gani. Unajua bei inatofautiana kutokana na dola huwa ina fluctuate na geuka geuka.
Yeah.
Ya kwa ile generation ya kwanza ya Nissan X-Trail. Alafu ile generation ya pili inacheza milioni 25 mpaka milioni 27.
Okay.
Unaona? Alafu ile generation ya tatu inacheza milioni 43 mpaka milioni 45 ambayo ndio new model yake latest kabisa kwa upande wa Nissan X-Trail.
Mm. Na kuhusiana na Harrier.
Okay, Harrier nayo ina matoleo matatu.
Okay.
Ina toleo la zamani ambalo sasa hivi linacheza milioni 22 ambalo ndio first generation. Ina toleo la pili ambalo wanaliita tako la nyani ambalo sasa hivi inacheza wastani wa milioni 32 mpaka 34 hapo katikati.
Mm.
Umeona, zamani ilikuwa milioni 27 mpaka 30, kwa mwaka huu tayari imeshapanda.
Mm.
Alafu kuna ile toleo la tatu ambalo lenyewe linacheza wastani wa milioni 60 mpaka 70.
Okay. Ndio ile Anaconda ma.
Wanaita Anaconda. Sijajua ni kwa nini wameipa jina la Anaconda ya, lakini ndio bei yake.
Mm. Kama ya Wema tuseme kiufupi, ile gari anayomiliki Wema eh.
Kama ya Wema. Kama gari ya Wema. Unajua Tanzania tunapenda kupachika magari kutokana na mtu fulani.
Gari ya Wema. Yes. Okay.
Yeah.
So ile pale kama ya Wema milioni 60 mpaka 70.
Milioni 60 ya mpaka 70.
Okay. Okay. Na okay, I see, tushazungumza bajeti hiyo hapo na nini. Passo pia nadhani ushaisema.
Yeah, Passo tayari.
Vitz pia ushaisema. Kuna hizi gari zinapendwa sana na watoto wa kike, Nissan Juke.
Okay.
Yeah. Ni vigari fulani vina sura mbaya, sivipendi. Lakini naonaga kama bei yake imechangamka kidogo. Mtu akitaka kuagiza hii inakuwaje?
Ile pale bwana ni Sanjuki, pamoja na kwamba huipendi, lakini bila milioni 23 mpaka 25 hujaipata.
Imagine.
Yeah. Na inauzwa bei kwa sababu ni moja ya gari ya Nissan ambayo ina injini ndogo.
Okay.
Kwa hiyo wao wameangalia ni gari kwa wale ambao wanapenda kampuni ya Nissan lakini wanataka gari ambazo hazitumii mafuta mengi, ndio walidesign ile gari.
Mm.
Umeona? Na ile gari ilidesigniwa kwa ajili ya kina dada kama unavyosema kwamba mwanaume una Nissan labda Patrol, una Nissan X-Trail, kwa hiyo mkeo au dada yako au ndugu yako yote wa kike unaamua kumnunulia gari fulani.
Yeah. Mm.
Unajua wenzetu wanavyo design haya magari, nayo wana design kwa brand. Kuna mtu anapenda kuwa na gari za Toyota tu, kuna mtu anapenda kuwa na gari za Nissan tu.
Mm.
Kwa hiyo wana design gari za watu tofauti tofauti.
Okay.
Umeona? Unaweza ukawa wewe ni mtu mpenzi wa Nissan, una Nissan Patrol, lakini unataka gari kwa ajili ya kupeleka watoto wako shule na kuwarudisha, lakini isiwe natumia mafuta mengi, ndio gari kama zile pale.
Mm. Okay.
Yeah.
Kuna gari inaitwa Mitsubishi Outlander na Mitsubishi RVR.
Yeah.
Ni gari ambazo pia nimeona sasa hivi Tanzania kama zinanunuliwa nunuliwa sana pia.
Zinanunuliwa sana ya.
Hizi utofauti na bajeti zake zikoje?
Okay, RVR kwanza nayo itakiwa tuingize katika zile gari ambazo zimeuzika sana mwaka jana katika za kampuni ya Mitsubishi.
Zimezungumzika sana. Mitsubishi.
Gari ambazo wameuza sana ni hizo mbili. RVR yenyewe kwanza ina injini ndogo, ina CC 1790. Bajeti yake inacheza milioni 24, milioni 25.
Mm.
Kigezo chake kikubwa ni hicho hicho, consumption ya mafuta. Watu wengi, mimi pia nishawahi kufanya video zangu zile za YouTube nikaelezea kwamba RVR ni mbadala wa Nissan Dualis.
Mm.
Watu wengi wamekuwa wanapenda sana kununua Nissan Dualis, lakini kutokana na zile changamoto kwamba zinawaka moto, zinafanya watu wakawa wanazikimbia, RVR ni mbadala wake. Umeona? Lakini bajeti yake ni hiyo 24, 25 inacheza hapo.
Mm.
Tukija katika hii Outlander, Outlander yenyewe inacheza milioni 20 mpaka milioni 23. Haina bei sana.
Okay.
Hiyo ni ile ambayo ina CC 2300 hapo na kitu.
Mm.
Lakini Outlander walitoaga huwa ina injini mbili.
Huwa kuna ile injini ndogo ambayo ni 1990, siku hizi imeadimika sokoni, lakini ile pale bei yake inaweza ikawa iko juu kidogo.
Mm.
Ya, lakini nazo ni gari ambazo zimeuzika sana kwa mwaka jana na nadhani pia zitaendelea kuuzika sana kwa mwaka huu, kwa sababu kama Outlander ni gari ambayo ina reputation kama Harrier, kama Kluger, kama Nissan X-Trail, lakini yenyewe ina bajeti ndogo.
Mm. Yeah.
Lakini pia Outlander zilikuja zina sunroof. Unajua kwa mfano ukienda kwenye Toyota Harrier ukitaka ile yenye sunroof kuanzia mwanzo hadi mwisho unakuta ni very expensive.
Mm.
Umeona? Lakini unaenda kwenye Outlander unakuta ina sunroof pale katikati kwa milioni 22. Ni vitu ambavyo watu wanavipenda.
Mm.
Umeona? Watu sasa wanakuwa wanatamani vile vitu, lakini akienda kwenye kampuni nyingine anakuta kinauzwa expensive. Akija huku anakuta kinauzwa bei reasonable. Ni kama hata Nissan Dualis imependwa na watu kwa sababu Nissan Dualis zilikuja zina glass roof.
Mm. Yeah.
Vile kwetu sisi ni vitu vigeni kwamba gari nikifungua pale kinabaki kioo, umeona?
Mm.
Kwa hiyo mtu anatafuta utofauti, umeona? Kwa anaona hii ni gari ya kuinunua.
Mm.
Kwa hiyo vitu ambavyo watu wengi wanavipenda ila watu walikuwa wanashindwa kuviafford.
Mm. Umetaja Nissan Dualis, mbali na kuwa na hiyo issue kwamba zinaungua ungua na nini, bado watu wanaendelea kuzinunua sana.
Yeah.
Hizi bajeti zake ikoje?
Bajeti zake zinacheza milioni 23, umeona, 22, 21.
Okay.
Yeah, rangi nyeupe kwa Nissan Dualis zinauzwa bei kubwa zaidi.
Mm.
Rangi nyeupe. Umeona?
Kuna gari ya nyeupe inauzwa kwa nini?
Nyeupe inauzwa bei kubwa zaidi. Nyeupe ni toleo la kuanzia mwaka 2010, kwa hiyo bei yake unakuta ipo mbele kidogo.
So chini hapo hakuwa na nyeupe.
Hapakuwa na nyeupe, huwezi amini.
Ah, I see.
Umeona, hapakuwa nyeupe yani sijajua yani kama unaweza kubahatishaje, lakini za 2007, 2008 nyingi ulikuwa ni silver nyeusi, silver nyeusi, silver nyeusi.
Mm.
Nyeupe ilikuwa haipo. Labda kama ilikuwepo mimi basi sijawahi kuiona, ila mimi nishawahi kutafuta za miaka ya nyuma rangi nyeupe sipati.
Okay.
Napata kuanzia 2009, 2010 kuja huku mbele.
Mhm.
Yeah, lakini pia kwenye ile swala la kuungua, anayetutazama anaweza akahisi kama vile hizi sio gari za kununua.
Yeah.
Hapana, ni gari nzuri cha kwanza, lakini inabidi ukutane na dealer mzuri anayejua kujua kwamba ipi ambazo zina changamoto, zipi ambazo hazina changamoto.
Yeah.
Na changamoto zake nyingi zinatokeaga ni kwenye shoti ya umeme na ni zile ambazo zina mfumo wa gearbox ya CVT.
Oh.
Umeona? Kwa hiyo huwa tuna consider mileage na mileage ngapi, umeona? Lakini pia tuna recommendation ambazo huwa mtu ikifika tunamwambia hiki na hiki badilisha, kwa sababu ni vitu fulani tu ambavyo huwa vinaharibika afu vinasababisha ile transfer of information kutoka kwenye gearbox kwenda kwenye engine au kutoka kwenye engine kwenda kwenye gearbox inapotea. Kwa hiyo ikipotea unakuta gearbox zinapandana.
Mm.
Zikipandana ndo zinasababisha gearbox inakufa. Mara nyingi sana huwa zinakufa gearbox.
Okay.
Zikifa gearbox unakuta sometimes ndio inatokea short ya umeme, circuit yake ya umeme ndio unakuta gari inaungua.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vya kuvifollow, kuna guide tu ya kuifollow inakuwa iko vizuri.
So hizi lawama ambazo wanapewa mafundi hawa kwamba wamechokonoa chokonoa mafundi wetu wa kibongo sio za ukweli, kwa sababu kama unavyosema ina make sense kwa kuwa kwa nini zisiungue nyingine na zinashuka na mafundi hawa wanafunga si sound, wanafanya vitu gani?
Hapana, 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 hapana. Ehe. Wala. Mafundi utawalaumu tu kama ni sound ni wanafunga magari mengi, umeona.
Mm.
Gari zenyewe zilikujaga zina changamoto toka kule zinakotoka. Hata hizi gari walivyozitengeneza kipindi kile zina wale walioziendeshaga ni zero kilomita, sawa, waliwahi kupewaga ofa ya kuzirudisha kiwandani au kwa madira walipozichukulia ili mradi wabadilishiwe magari, kwa sababu ni tatizo ambalo waliliona wao wenyewe Nissan, na ni tatizo ambalo kuna teknolojia mpya ambayo ilikuwa introduced ya kutoka kwenye automatic gear kwenda kwenye CVT gear.
Yeah. Mm. Okay.
Umeona? Sasa kila teknolojia inakuwaga na changamoto fulani ambazo watu ndo wanaziona kipindi iko tayari sokoni, alafu wanaibadilisha, wanaiboresha.
Mm.
Hata hizi iPhone, nakumbuka hata mimi simu yangu nili update software.
Yeah.
Nilipo update software ilikuwa inaleta, kuna tatizo ilikuwa inaleta, nadhani ilikuwa kama ni kama screen hivi inakuwa kama inacheza cheza kwa ambao tuli update software za iPhone.
Mm.
Umeona? Lakini hilo tatizo ilikuwa ni kwamba unatakiwa, walikuja ku update ile software kwamba unaitoa katika ile software una update na software inayofuata, likaa limeisha.
Okay.
Kwa hiyo hivyo ni vitu vidogo vidogo ambavyo mteja hataki kuogopa.
Yeah. Kuna gari inaitwa Kuga.
Kluger.
Eh. Nikiangalia nyingi unakuta sio ya mwaka 2001, sio 2002, sio 2003, lakini price yake iko juu milioni 29 30.
Yeah.
Hakuna mwendelezo wa uzalishaji wa hizi gari ama na kwa nini zinauzwa bei hivyo na ni za zamani sana?
Upo, upo, upo. Kwanza Kluger sio gari ya zamani. Kluger modeli zake zimeanzia 2000 na nadhani 2003 mpaka 2006 first generation.
Mm. Mm. Okay.
Ni gari imara, ni gari ya kazi. Umeona, mimi wanaitaga V8 ndogo.
Mm.
Umeona? Yaani ile ni kama upo kwenye V8 performance na nini. Kwa hiyo ndo maana unaona inauzwa bei Kubwa.
Okay.
Umeona, lakini pia wana second generation ya Kluger ambayo na yenyewe inacheza walau milioni 70 hivi.
Sio mchezo.
Bonge ya mashine.
Ah.
Itafute, unaweza ukaifuatilia mtandaoni. Bonge ya mashine, yani ukiwa nayo wewe mwenyewe utasema ah, kweli na gari. Ni hiyo modeli ya Kluger mpya ndo imetoka na hii Harrier mpya, hii ambayo mnaita Anaconda.
Ah. Mm. Yeah.
Ya, kwa hiyo zipo na bei zinaendana. Na mimi naweza nikamshauri anayenitazama, ukiwa na bajeti ya milioni 70 kama ulikuwa unataka kununua Harrier hiyo Anaconda, nunua Kluger, itafute Kluger new model.
Mm. Mm. I see.
Bonge ya gari, yani ni nzuri zaidi kuliko sema sasa sisi tunanunua magari kwa kufuatana, huyu tumeiona kwa mtu ya ile ni gari kali.
Mm. Yeah. Ile first generation ndo inacheza kwenye hiyo 29.
Hiyo 29 30 ndo bei zake.
Okay. Kuna hii kitu kwamba mtu anasema okay, hii gari labda ya 2003. Nataka unifahamishe hichi kitu kama utakuwa unaelewa nacho, kwamba mtu akishasikia gari ya 2003 ana assume kwamba ilitengenezwa mwaka 2023 au inakuwa ni model tu ya 2023, lakini inawezekana ilitengenezwa mwaka jana ama I mean miaka mitano sita nyuma.
Okay.
Nataka kuelewa kuhusiana na hiyo kwamba naposikia labda hii Kluger ya 2003 kwamba ilitengenezwa 2003, imekuwa ikitumika kuanzia 2004 kuendelea, ama inawezekana ni toleo la 2003 lakini likatengenezwa 2005, maybe 2006.
Ah, okay, sawa. Cha kwanza unachotakiwa kujua ni kwamba haya magari yanavyozalishwa kiwandani yanapewa usajili kutokana na mwaka ambao yamekuwa produced.
Mm. Okay.
Kwa hiyo ile 2003 2004 ni mwaka wa matengenezo. Huwa tunaitaga kuna year of production na kuna year of registration.
Okay. Mm.
Kiwanda kina lineup ya kutengeneza magari ya Toyota Kluger.
Mm.
Katika mwaka 2003 wametengeneza labda magari 500. Kwa hiyo yale usajili wake ndio yamezaliwa mwaka 2003.
Okay.
Umeona? Yanasajiliwa yamezaliwa 2003. Ule ule utengenezaji wa magari yale yale unaendelea mwaka 2004, unaendelea mwaka 2005.
Mm.
Ndio maana unaweza ukafuatilia gari ya mwaka 2003, 2004, 2005 unakuja kuzikuta hazina tofauti.
Okay. Yeah.
Umeona? Au ukikuta zina tofauti, unaweza kukuta zina tofauti ndogo ndogo. Kwa mfano, unaweza kukuta mwaka 2003 walikuja wakagundua labda kuna tatizo fulani, ndo kama hizo kwenye Nissan Dualis. Kwa hiyo mwakani wanaboresha kitu fulani. Au unaweza kukuta labda wameamua bwana, okay, labda kuna teknolojia imekuja within huo mwaka, kwa hiyo wanaiongezea katika mwaka unaofuata. Lakini kuna baadhi ya magari ile miaka inakuaga haina utofauti.
Mm.
Lakini tukija katika swali lako, unavyosikia ule mwaka ni mwaka wa matengenezo.
Okay.
Sasa ule mwaka wa matengenezo haimaanishi kama ndio imeanza kutumika 2003.
Mm.
Inawezekana ilitengenezwa 2003 ikapelekwa sokoni ikaanza kutumika 2005. Umeona? Kwa sababu si yanatengenezwa afu inasambazwa kwa dealers mbalimbali.
Yeah.
Kule kwa dealers ndio watu wayanunue waanze kuyatumia. Umeona? Ndio inakuwa iko hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa mtu ambaye sasa hivi labda anajiuliza kuhusiana na mambo ya kununua magari na nini, biashara in general, tukiwa tunaelekea kumalizia,
Ndio. Okay.
kwa mazingira yetu ya Tanzania hapa, ikiwa ni wewe mwananchi tu wa kawaida mwenye kipato cha kawaida kabisa, sio yule mwenye kujiweza sana, na anahitaji gari ambayo labda ataitumia kwenye mizunguko, lakini pia kama ana safari ndogo ndogo za mikoani nini, ni gari gani ambayo unaweza kumshauri anunue?
Ndio. Mimi naomba nisimshauri kwa aina ya gari, naomba nimshauri kwa vigezo tofauti.
Okay.
Kama kipato chako ni cha chini au cha kawaida, lakini unataka gari ambalo litakuwa linakuzungusha katika shughuli zako za kama ni mjini au za kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, angalia gari ambayo ina cc ambazo hazizidi 1500.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi nitamshauri kwa kigezo cha engine capacity, kwa maana ya kwamba kipato kinavyokuwa kiko chini, maanake hata hutaki gari inayotumia mafuta mengi zaidi.
Mm.
Gari hizi zenye cc hizi ndogo ndogo pia hata bei yake sio kubwa. Kwa hiyo wewe utaangalia mapenzi yako kwamba kwa mapenzi yangu mimi labda napenda gari ya kampuni ya BMW. Kwa hiyo kaangalia katika BMW gari ambazo hazizidi cc 1500.
Mm.
Hapo utakutana labda na gari kama hiyo X1.
Yeah.
Nini, no, BMW 1 Series, umeona ina cc 1490.
Mm.
Kwa hiyo inakufaa. Ukija kwenye kampuni ya Toyota utakutana na magari mengi, utakutana na Toyota ST, utakutana na Rumion, utakutana sijui na nini, ziapo magari mengi. Ukienda pia kwenye makampuni kama Subaru utakutana na Subaru Impreza. Kwa hiyo wewe utachagua kampuni unalolitaka.
Okay.
Lakini kama kipato chako ni cha wastani cha chini, ile gari ya wastani angalau cc 1100 Isizidi 1500.
Mm.
Maanake inakuwa ina uwezo wa performance kutembea hata mikoa mitatu minne pasipokuwa imechoka sana, umeona.
Yeah.
Lakini pia bajeti yake inakuwa sio kubwa kuinunua na maintenance yake inakuwa sio kubwa.
Okay.
Yeah.
Na mtu anawapataje sasa hivi Cairo? Si either kama namba, page pia.
Okay.
Mm.
Anayehitaji kufanya kazi na sisi kuna namba yetu ambayo ni 0653 95 39 00. Naomba nirudie tena ya 0653 95 39 00.
Yeah.
Lakini anaweza akatupata kupitia mitandao yetu ya kijamii. Mimi binafsi Mr. Sabi kwenye mitandao yote unanipata kupitia ile jina la Mr_Sabi.
Okay.
Mr ile ya Mr ya kawaida, Sabi ni ya SABYY, Y zinakuwa ziko mbili.
Okay.
Kwa kama ni Instagram ni Mr_Sabi. Ukienda kwenye YouTube channel yetu ni inaitwa Mr.
Mm.
Sabi, umeona. Ukienda kwenye TikTok kuna mitandao mingine yote.
Okay.
Lakini pia katika hizo social media kama Instagram kuna akaunti ya kampuni ambayo inaitwa Kailo_Intertrade. Kwa mtu tu akiangalia tu ile neno Kailo akiandika _Intertrade inamletea, umeona.
Mm.
Lakini pia hata tu ukiingia kama kwenye Instagram ukiandika neno magari katika kampuni zitakazokuja pale na Kailo pia utakutana nayo pale.
Okay. Utakutana na Cairo.
Kule huwa tunaposti activities zetu za kampuni zinazoenda, umeona. Lakini pia kwenye YouTube huwa tunaposti activities zetu zinavoenda.
Mm.
Kwenye Instagram yangu mimi huwa nachanganya vyote kwa sababu ni ya kwangu mimi binafsi, nitaweka mambo yangu, nitaweka mambo ya kampuni, umeona.
Yeah. Mm.
Lakini kwenye kampuni inakuwa ni rahisi, page ya kampuni rahisi kuona activities zote za kampuni.
Yeah.
Lakini pia unaweza ukatutafuta labda kupitia email, ambapo email yetu ya kampuni ipo, umeona.
Mm.
Ukiingia katika mitandao yetu ya kijamii utaikuta, kwa sababu kuna watu wengine wamezoea email ya email.
Masuala ya email, yeah.
Kwa hiyo nadhani hiyo ni rahisi zaidi mtu kutupata. Lakini kwa wale ambao wapo Dar es Salaam, tunapatikana mtaa wa Samora Avenue na hili jengo linaitwa PSSF Samora House.
Mm.
Ukifika kwenye hili jengo unapanda mpaka floor ya 6. Ukifika floor ya 6 utakutana na direction ambazo zinakudirect mpaka ofisini hapo.
Yeah.
Kwa wale ambao ni wa mpakani huko, mpaka mwa Tanzania na Uganda, Mtukula, au watu wa Bukoba huko na kanda ya huko, wakifika pale Mtukula, jengo linaitwa NHC, Mtukula Complex, tunapatikana ile floor ya chini, umeona, na ni chumba namba 5. Kwa sasa hivi tuna ofisi hizo, lakini panapo majaliwa tunategemea tufungue ofisi nyingine mwaka huu hapa, ambayo itakuwa na deal na magari used zaidi.
Okay. Oh, okay.
Sasa hiyo nayo tukifungua tutawaalika kwanza, tutusaidie kufikisha kwa wadau, lakini pia tutawapa direction itakuwa ni wapi.
Ah. Yeah. Yeah. Okay.
Bado haipo.
Sawa sawa.
Yeah.
Nafuatilia Instagram yako kwa sababu umesema unapost maisha yako binafsi. Nimeona siku nanunua hii. Hii ni kama mdori wa G-Wagon.
Huu ni mdoli wa G-Wagon ambao
Unaniambia baada ya miaka mingapi nataka kuona hii chombo?
at least miaka kabla sijafikisha, tuseme kabla sijafikisha 40, 37 hivi 38.
Okay.
Yeah.
Hii budget yake ikoje?
Sasa hizi zina model tofauti.
Yeah.
Kuna model ile ya kawaida bajeti ya kuanzia milioni 150 unaipata.
Mm.
Umeona? Lakini hizi nazo huwa zina series. Umeona, kwa mfano kama umeandika G65, kuna 63, kuna hadi G50 na ngapi, kunategemea.
Yeah.
Kwa hiyo G-Wagon ni G-Wagon.
Mm.
Haimaanishi kama nipate ile latest model ya kipindi hicho, umeona, lakini G-Wagon yoyote ambayo mimi nitakuwa na uwezo wa kuiafford kipindi hicho.
Mm. Yeah.
Na nimechagua hizi kwa sababu moja, range watu wengi wanazo, umeona?
Mhm.
Na uwezo watu wanaonunua hizi range ambazo watu wanazo za milioni 200 hawashindi kununua hizi ya.
Hii hapa.
Lakini watu pia sijajua range pia nao ni nzuri, umeona? Na ubaya sasa pia kwa Tanzania ukiwa unamiliki range, yani inaonekana, unajua lile brand tayari ni kubwa ya kuliko, lakini mimi binafsi kikweli hii bwana ni mashine ya kazi ya.
Mm. G-Wagon. Afu hizi chache sana mjini unajua.
Ya, nishakutana nazo ile kama ambayo mimi naisemea nishakutana nao moja hapa chini, kuna zingine nakutana nazo Masaki, watu wanazo mpaka zile latest.
Unazihesabu. Yeah. I see.
Yeah, nishakutana mimi na hata Rolls Royce nishakutana nazo nyingi sana.
Mm. Kwa wale ndugu zangu wa kawaida kabisa kama Mange Kimambi, sema kama Mange Kimambi.
Yeah. Kama ya dada wa taifa jamani. Sasa inategemea kwa kipindi hicho mimi naye uwezo wangu utakuwa upi.
Eh.
Ni malengo tu ambayo mtu unaamua kujiwekea na naamini vitu vinawezekana.
Yeah.
Umeona? Kwa sababu kama mtu unaweza ukajenga nyumba kubwa, lakini uwezo ukashinda pia kununua gari kama hii hapo, umeona.
Kabisa mzee.
Lakini pia mimi natakiwa kuwa mfano kwa sababu pia naagizia watu magari, watu wengi pia wanaangalia mimi natembelea gari gani.
Mm.
Ya, nishamiliki, nilikuwa na Alteza, nilikuwa na Harrier, Harrier bado ipo, Alteza nipata nayo ajali, sasa hivi na Benzi.
Mm.
Kwa hiyo unakuwa pia ni role model, yani ni kama vile sisi tusemeje, yani ukiwa wewe ni fundi ujenzi afu ukawa hauna nyumba inakuwa haileti picha nzuri.
Hauna nyumba. Haileti maana. Yeah.
Ukiwa ni mtu unayeuza furniture kwako pakawa hapana furniture nzuri inakuwa haileti vizuri. Na mimi biashara naamini nitaendelea nayo.
Umeona, tuna mipango mikubwa ya kutanua kampuni.
Yeah.
Kwa hiyo pia mimi nikiwa na gari kama hiyo inakuwa ni inspiration pia kwa wateja wangu.
Sure.
Yeah.
Bwana, mimi nashukuru sana kwa time yako mzee, na all the best mzee. Au sio?
Yeah, asante sana, karibuni sana kwa kuja.
Yeah.
Yeah, kwa lolote pia nyie wenyewe mnaweza mkatucheki. Tunajua nyinyi ni wapenzi wa magari.
Sana, especially mechi hizi magari bwana. Kwa hiyo
Pia mtakapotaka kuyauza magari yenu au wale wanaotutazama, ukiwa na gari lako unataka kuliuza, tumia namba zetu tuweze kukusaidia kuliuza, au sisi pia tuweza tukalinunua.
yeah. Okay.
Umeona? Lakini kwa wale pia ambao wanahitaji kuagiza magari, karibuni, sisi tunakuhudumia popote ulipo, sio mpaka ufike ofisini, hapana.
Yeah. Na umezungumza vizuri sana kuhusiana na kuuza pia. Kuna yule mwingine anataka kufanya top up, eh? Kwamba anauza afu anataka aagize.
Hiyo tunafanya.
Yeah.
Sisi hatuna showroom kwamba tuchukue gari lako alafu tukupe jingine, hiyo hatuna. Lakini tunaweza tukalichukua tukalinunua au tukaliuza sisi, alafu ile pesa tukakuagizia. Na watu wengi wamekuwa wanafanya hivyo, wanatuletea gari, bwana mimi niuzie hii gari, target yangu bwana wewe iuze isizidi, usiuze chini ya milioni 17, ili hiyo milioni 17 uniagizie gari fulani, mimi natafuta hela ya ushuru.
Okay.
Kwa hiyo tumekuwa tunafanya sana.
Okay. Bwana, all the best Mr. Sabi, au sio?
Ya, karibuni sana SnS.
That's right. Mimi naitwa Chris Favors. I hope kwa wewe ambaye una ndoto ya kumiliki gari, unafanya biashara, una mizigo unatoa China, sijui Dubai, wapi. Ukifika hapa bandarini, basi waone Cairo Intertrade watakusaidia kwenye masuala ya kutoa mzigo wako na ukapatiwa kile ambacho umekiagiza, au sio? Lakini pia kwa wale ambao mko kwenye boda ya Uganda na Tanzania hapo, mmeshasikia hapa kazi zinaendelea, usafirishaji wa mazao na nini, ni vitu ambavyo wanavifanya. So I hope umeenjoy, na kama ulikuwa kuna maswali yoyote mengine unayo juu ya masuala ya magari, basi unaweza ukamfuata Mr. Sabi mwenyewe personally ukamuuliza. Sio mbaya hata kama una shida ya kununua ukapiga simu kutaka kujua tu, maybe unaweza kuja kwa mteja baada ya mwezi, miezi miwili, au sio bwana?
Yeah, kuulizia ni bure.
Kuulizia ni bure, hauchajiwi kuuliza.
Yeah.
Thank you so much for watching. See you guys next time.